Uchumi wa buluu ni fursa, na fursa hii kusema kweli ilikuwa bado haijatiliwa mkazo. Sasa serikali ya awamu ya sita kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais ameweka nguvu kubwa sana kwenye huu uchumi wa buluu, kuanza na elimu kwa watu wetu, wananchi wanapata elimu. Elimu hii itawasaidia kufahamu nini kilichopo kwenye uchumi wa buluu. Na tayari Mheshimiwa Rais ameshaonyesha, ameonyesha kwenye nini? Ameonyesha kwa kuhamasisha kutoa mikopo mbalimbali kupitia serikali yake, kuhamasisha watu wawekeze kwenye mambo kadha wa kadha, ikiwa ni pamoja na kilimo cha mwani, ikiwa ni pamoja na ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba, ikiwa ni pamoja na kutoa boti za kuwezesha wavuvi wetu kufika kwenye maji makubwa ambayo kimsingi wavuvi wasingeweza kufika. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameonyesha njia, awamu ya sita imeonyesha njia, na kila kitu hiki kinafanyika. Na hata leo tunapozungumza huko Tanga, Mheshimiwa Rais anagawa boti 60, boti 30, lakini pia vizimba 60 kwa ajili ya kuhamasisha uchumi wa buluu. Lengo ni kupanua wigo na uelewa wa pamoja juu ya uchumi wa buluu. Nini kinapatikana kwenye bahari zetu? Hizi bahari zetu tumeletewa na Mungu, hatujazitumia ipasavyo. Sasa ndio tunaanza sasa kuweka nguvu kubwa kuhakikisha kwamba uchumi wa buluu kilichoko ndani ya hizi bahari zetu tutakitumia chote kwa pamoja. Zamani huko nyuma ukiangalia tulikuwa tunahangaika na samaki peke yake. Kazi ya bahari ilikuwa ni kwa ajili ya samaki peke yake, lakini kwa ajili ya usafiri kuvuka kutoka nchi hii kwenda nchi nyingine. Lakini leo tunaona kwenye bahari huku kuna mambo mengi sana ambayo kimsingi tulikuwa bado hatujayaona. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha, kikubwa kwa sasa tunaendelea kutoa elimu kwa wavuvi na wananchi wengine kwa pamoja, ili kuhakikisha kwamba kila mtu anakuwa na uelewa sawa sawa na swala hili la uchumi wa buluu. Kwa hiyo nimekuja kufungua rasmi shughuli hii ambayo washiriki wake wanatoka nchi mbalimbali, wako wa Tanzania lakini wako na wanaotoka nchi mbalimbali. Lakini jambo la muhimu zaidi wamekuja kuzungumza habari kuhusu uchumi wa buluu na watakuwa hapa kwa muda wa siku 5.
Cha msingi sisi kwenye Bahari Accelerator tutakuwa tunachukua matokeo ya utafiti ambayo ni bunifu, kuyawekea msingi wa wale wabunifu wenyewe, kwanza kulinda ile intellectual property right, kuwakuza kwa maana ya kwa sababu kila idea inayoletwa mezani wakati mwingine inahitaji kujengewa uwezo, sawa? Lakini kuwajengea uwezo wa kukua kutoka kwenye kubuni tu kwenda kutengeneza kitu kikawa mpaka product. Na kwa hiyo kazi kubwa tutakayoifanya itakuwa basically ni hiyo. Tutawasaidia watafiti kufika sehemu hiyo, tutawasaidia innovators au nini, wabunifu wanaotaka kuhakikisha biashara yao, hasa shughuli ambazo wanazifanya kwenye uchumi wa buluu,